Ni ngumu za mchezo dume kabisa zimemalizika zilizokuwa na heka nyingi. Umepoteza kwa mara ya kwanza Namungo kwa mabao 2-1. Kwanza wa kiufundi unazungumziaje mchezo huu?
Mimi nasema timu yangu imecheza vizuri sana. Na kila mtu ambaye amekuja hapa akiwa mkweli na mtu wa soka atakwambia hilo. Ni makosa ya vijana wangu, lakini moja, silaumu kiwanja kwa sababu kilaumu kiwanja wote wamecheza hapo hapo. Ameteleza, Mayele kapata nafasi amescore. Lakini goli la pili, lack of communication between Emmanuel na Abdul Malik. That's why Feitoto kupitia. Kwa ni makosa ya kawaida mpira ambayo humlaumu mtu yoyote. Lakini niseme timu yangu imecheza vizuri, wamefanya vile ambavyo tumewatuma, lakini hawakuweza kupata nafasi nyingine ya kufunga baada ya goli la Kichuya.
Ndio, tunaona Mayele ulisema kwamba umefananisha kama na embe kwa lugha ya kwenu, kwa maana nyingine. Kaweza kufanya hivyo kafunga na aliweza kuja kutetema mbele yako pale. Tunaona ulikuwa unalalama vipi?
Ndio utaratibu wa mpira. Ulitegemea niseme kwamba Mayele mzuri? Kwa sasa hivi mtoto wangu na mtoto wako, mtoto wangu mzuri kuliko wako. Ndio utaratibu.
Kwa hiyo umemkubali.
Mke wangu mzuri kuliko mke wako. Kwa hiyo ninapokwenda kucheza mechi siwezi kusema kwamba Mayele wa Yanga mzuri kuliko Lusajo wa Namungo. Ndio ushindani. Sasa kafunga, jambo jingine.
Unasemaje kakufunga sasa?
Kafunga.
Bado ni embe.
Kafunga.
Unazungumziaje uwezo?
Kafunga, uwezo nini?
Ndio.
Yule ni striker na kazi yake ya kufunga.
Ndio.
Kabahatisha au kafanya kazi ambayo katumwa, kafunga. Kafunga.
Nilikupa taarifa mapema kwamba leo watashinda, lakini ukawa unabishana, ukaenda redioni akikupigia
Bumbuli sio kocha wa mpira, Bumbuli mpiga kelele tu wa Yanga. Haila kuambiwa afisa habari kapewa cheo kikubwa aonekane ana cheo, lakini ni mpiga kelele. Mimi naongea na mtu wa technical kama mimi. Umenielewa? That's why naongea mambo ya technical. Swala la kusema kwamba Yanga hawezi kufungwa haiwezekani. Kama wewe useme huwezi kufa. Kila binadamu atakufa. Na Yanga bado wana mechi 10 na ngapi? Watafungwa lazima. Leo wameponya kufungwa, watafungwa na siku nyingine. Na ndio huo mpira unavyokuwa. Ule ni mpira, tunashindana watu wawili. Umeelewa? Hii kama bahati nasibu ya kuchuna. Wewe unachukua kadi yako na mimi nachukua kadi yangu. Unachuna. Wewe unaweza ukapata nyumba, unaweza ukapata gari ndogo hivyo. Leo Yanga umepata nyumba, tatizo liko wapi?
Sasa watu hawajakuzoea hivyo, kwa maana mechi nyingine ushangilii sana kama ulivyoshangilia leo.
Kwa sababu mimi na Yanga ni wapinzani always. Toka kati na bila nikiwa Simba mimi na Yanga wapinzani. Na hayo ndo maisha yangu.
Kwamba ile spirit kutoka Simba umeendelea nao mpaka leo.
Of course yes, ndo mpira ulivyo.
Na hutaki unafiki kujificha.
Kabisa, ndio utaratibu wangu.
Kocha Julio.
Kama Mungu atakupa nafasi labda uchague bingwa, maanake Yanga umpi ubingwa.
Sasa hiyo unasema wewe. Ubingwa bado hajapatikana mpaka ligi hii ya NBC Premier League itakapokwisha ndio atapatikana bingwa. Hata Yanga sasa hivi sio bingwa. Yanga anaongoza ligi. Ligi ndio how they finish, sio how they stand. You got my point?
Yes.
Mwalimu, timu yako iko katika nafasi nzuri kwenye msimamo wa ligi, pengine inshallah tunaweza tukaiona Namungo kunako kimataifa, na walishawahi pia kushiriki kimataifa. Labda binafsi kama timu mmeshaanza kujiandaa kivyovyote?
Hayo sasa ndio mambo ya kuniambia nijiandae kuzikwa wakati sijafa. Subiri wakati ufike.
Lakini watu wanaanza mapema, mwalimu Julio.
Hauwezi kuanza sasa hivi wakati ligi haijaisha. Unapokuwa ushapata hiyo nafasi ndio unaweza kujipanga nini ufanye.
Kuna michezo michache imebakia kuelekea kumalizika.
Ndio mpaka sasa tuna sisi tukikosa hiyo nafasi tunajipangaje sasa? Wewe unawezaje kununua nepi mtoto hajazaliwa? Akifa
Lakini mwalimu, wenzenu ambao mmecheza nao leo wameshaanza maandalizi ya kuanza kujiandaa na kimataifa.
maandalizi ya nini? Kesho ambieni mechi ya Simba njoni mwape kikombe. Si maandalizi wameanza? Unajua mechi ya Simba na Yanga always haina mwenyewe. Yoyote anaweza kushinda kwa sababu zile mechi zina mazongele mengi. Yanga wanaweza wakajipanga wakawa wabovu wakashinda, lakini Simba wanaweza wakawa wabovu wakashinda, ila timu gani imejipanga vizuri kutokana na logistics za timu zao ndio mmoja anaweza kushinda. Lakini niseme tu kwamba Yanga for the time being wana akili ya ubingwa, wanapanga mambo yao, wanafanikiwa. Kwa hiyo lazima wanaongeza extra job kuhakikisha kwamba wanawafunga Simba ili waweze kwenda vizuri. Na kama Yanga watafanikiwa kuwafunga Simba, niseme safari yao ya ubingwa inaweza kukaa vizuri zaidi.